Nimewaomba watu kwenye mdahalo, wana Kilolo, tukae mdahalo na wale jamaa tusikae. Mimi nataka nikae nao, nyinyi mnasemaje? Hawataki sasa. Emu waiteni, waambieni fanyeni mdahalo wasikie. Hebu sema. Wafanye nini? Waje. Tukae, waache kurukaruka kama bisi kwenye flampeni. Bisi ikiwa kwenye flampeni ikawekwa kwenye moto inafanyaje? Papa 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 papa. Kwa wao wana papa, waje hapa, mimi mmoja wao watano. Au mnasemaje? Waje wasije? Hawataki sasa. Juzi tumesema kuna watu wamekaa wanahamasisha watu wafanye maandamano na wanasema tunataka tufanye maandamano makubwa. Nikawaambia juzi kwenye presi kwamba tuna taarifa mnataka kufanya maandamano, sio sawa. Wanasema wanaomba ushahidi. Ushahidi wa kwanza ni mikutano yao wanaoifanya ya siasa, wamehubiri hilo jambo. Uongo kweli? Maandamano yakitokea faida hasara. Vipi bwana? Naona katibu mkuu ametoka, bwana Mnyika amepaniki, katoka Heche, katoka Heche kapaniki, kaja yule dada yule pale rafiki yangu Brenda Rupia kapaniki hadi anapata kigugumizi, amekuja Boniai naye kapaniki, ila mwenezi ni mmoja tu, anawatizama, anapanga draft tu 442, tunaingia uwanjani tunapiga mpira. Hiyo raha sio raha wazee? Au hamuwaoni walivyopaniki huko? Wanalalamika kweli. Na mimi ninawaambia wanasiasa wenzetu wafanye siasa za kistaarabu, wasifanye siasa za kutengeneza umaarufu na kuangamiza taifa. Tufanye siasa za kujenga maendeleo ya nchi yetu, sio kubomoa taifa letu. Huwezi kuhamasisha fujo tukakaa kimya, haitowezekana. Lazima tuwakumbushe wananchi kwamba hawa wanahubiri uvunjifu wa nini? Wa amani. Sisi kama chama lazima tuwaambie Watanzania walinde nini? Amani. Kwa hiyo kama wanahitaji ushahidi, twende kwenye mdahalo tukapeane ushahidi. Niko tayari muda wowote, wasinikimbie. Na nikasikia mmoja anasema yeye anataka mdahalo na rais. Jamani, rais anaongea na marais wenzie, hao wanasiasa waje kwetu tumalizane sisi. Au mnasemaje? Kweli mama aanze kukaa na hao wanasiasa wadogo kina Heche, Mnyika na wengine, aache kujenga nchi? Ajenge nchi, akae na hawa kwanza. Ajenge nchi hawa, sisi tuongee, tujadiliane, tujenge nchi yetu kwa upendo. Sio kujenga nchi kwa kuibomoa. Uongo. Natamani niseme mengi ila nitasema siku nyingine.